Nataka oye ya Mama Samia. Mama Samia oye! Katibu mwenezi oye! Wataweza! Walikoko! Walikoko! Katibu mwenezi, karibu sana Mtama. Hii ndiyo Mtama. Mtama kwa wajanja, Mtama kwa watu wanaojua mambo. Hongereni wana Mtama kwa kujitokeza kwa wingi, asanteni sana. Ndugu katibu mwenezi, ninakushukuru sana kwa uamuzi wako wa kuja kutusalimia wana Mtama. Umekuwa mkoani Lindi, ulianzia Kilwa, Liwale na kwingine. Ungeweza kutoka Lindi ukaenda moja kwa moja Mtwara. Umetuheshimisha sana kuja kumuona mdogo wako na ndugu zangu hawa, asante sana. Ndugu katibu mwenezi, mimi kwa kuwa ndio msimamizi wa ilani, kwa dakika chache nikuombe uniruhusu nizungumze mambo ya ilani ya uchaguzi. Wakati ninachaguliwa kuwa mbunge, jimbo hili la Mtama lilikuwa ni jimbo la Mtama, halmashauri ya Lindi vijijini, kwa maana ya kwamba ilikuwa sisi wanamtama tukitaka huduma lazima tupande basi tuende Lindi mjini kupata huduma za mkurugenzi na watu wake. Hivi tunavyoongea sisi wanamtama tumepewa halmashauri yetu, makao yake makuu yapo hapa Mtama, na jengo tunalimalizia pale juu. Mwezi wa 5 mkurugenzi na watu wake wanaanza kulitumia lile jengo. Hiyo kazi nzuri ya serikali ya CCM. Kwa hiyo maana yake kiutawala tumepiga hatua kubwa sana, na mimi nasimama hapa kwa niaba ya wanamtama kuishukuru serikali ya CCM. Na jambo zuri mwenezi, hata hao Chadema na wenzao wanaopiga kelele hawapandi tena mabasi kwenda Lindi, wanakwenda kwenye halmashauri yetu na wanapata huduma bila shida. Ndugu katibu mwenezi, ziko huduma kadhaa zimefanyika. Mwaka 2015 jimbo hili lilikuwa na asilimia 10 na kitu umeme umesambaa. Leo tunavyoongea jimbo zima la Mtama tumemaliza vijiji vyote umeme kasoro kimoja, na kwenye umeme umefika, tunakwenda kuwasha vitongoji tunakimbizana navyo. Na juzi, niseme nisiseme, serikali ya awamu ya 6 imenipa vitongoji 176 vya kupeleka umeme kwenye jimbo letu. Na mimi namshukuru Rais Samia, amekubali hata haya maeneo yaliyoendelea endelea bado tuendelee kuunganisha umeme kwa 27,000. Tunamshukuru sana Rais Samia. Na katibu mwenezi, huu umeme haubagui, hatuulizi kadi za vyama vyao. Wanapanua midomo, wanapiga pipozi, wanawasha umeme wa Samia, mambo yanasonga mbele. Lakini katibu mwenezi, jimbo hili lilikuwa na changamoto kubwa sana ya barabara. Juzi alikuja mjomba wangu, amepita kwenye barabara ya lami, akaenda uwanjani kwa barabara ya lami, akaondoka mgongo haujapinda kwa barabara ya lami. Kazi ya Rais Samia. Katibu mwenezi, tunajenga madaraja hapa Mtama, unajua daraja la Nachui linaendelea, Shuka tunaendelea, wapi huku ili daraja la kwenda Namangale linaendelea, hapa kwa Masisa tunaendelea na daraja, tunajenga barabara za lami. Wakati barabara ya kutoka Lindi kwenda Dar es Salaam inakatika, barabara ya kutoka Nyengedi kwenda tarafa ya Rondo inapitika masaa yote 24. Kazi ya Rais Samia. Hata wanaosema hatufanyi wanapita kwenye barabara hizo hizo. Kweli si kweli? Katibu mwenezi, mkuu wa mkoa hapa na mama nakushukuru, huyu anachapa kazi nzuri, mama tunakushukuru sana. Ameeleza habari ya shule. Rais Samia alianzisha utaratibu wa shule sikizi. Kule ambako hakuna shule ya msingi tumeweka shule, watoto wanasoma. Ukienda sekondari Sekondari zinazoendelea mpaka sasa mama amezitaja zaidi ya 5. Lakini Rondo tumemaliza shule ya sekondari inaitwa Bernard Membe, na Vanga tumemaliza shule ya sekondari inaitwa Nape Nnauye, na kuna shule zaidi ya 9 tunaendelea nazo katika jimbo letu la Mtama. Na hapa niseme watoto wote wanaenda shule bila kujali kadi zao, wala bila kujali kadi za baba zao wala za mama zao. Hata wale walikuwa wanagarauka hapa na Chadema, watoto wao wanasoma shule za Samia. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mwenezi, kwenye afya tumepiga hatua kubwa. Naingia mwaka 2015 tulikuwa tunategemea hospitali ya Misheni Ndanda, lakini tulikuwa tunaenda Lindi. Serikali ya CCM imetupa hospitali ya wilaya wakati sisi ni halmashauri. Tumeijenga Kiwalala, ina vifaa vya kutosha, na Chadema wenye mabusha wanapasuliwa pale. Sasa ngoja niwaambie, niseme nisiseme, ngoma ya watoto haikeshi. Na mimi ndio Simba wa Kusini. Nimeenda kupiga kwenye mshono, kiburi chao alikuwa huyu jamaa, na yeye amebwaga manyanga, amerudi CCM. Na leo ataukabidhi kadi ya chama chake yeye na wenzake. Na wengine, kulikuwa na mgombea udiwani wa ACT na wengine. Kaka, nataka nikuhakikishie hapa ni CCM, ngome salama imara ya CCM. Wanaweza ngoja ngoja, wanaweza kuwepo wadogo wadogo wanapiga kelele, lakini kama jogoo tu wanaweza kuamka saa 9 akaenda mlangoni akawika, uwezo wa kufungua mlango hana. Sisi ndio wenye nchi leo. Nitakupiga maneno kwa idhini yako asalimie.
Safi. CCM oye! Asante. Niseme nisiseme? Kabla sijazungumza chochote, naomba nipige hodi, hodi, hodi kwa miguu yote. Asante sana kwa kunikaribisha kwenye chama chenu. Lakini awali yote, leo ni siku ya kunipokea. Nishukuru kwa kunipokea, lakini pia sitozungumza sana kwa sababu nondo zitakuja siku zinazofuata, Mwenyezi Mungu akitujalia. Baada ya kuzungumza hivyo, sipendagi sana kuzungumza zungumza, napendaga kufuata itifaki na hali ya hewa sio mzuri. Naomba munipokee na mimi nimerudi kwenu kwa miguu yote na mikono yote miwili. Asante sana.
Na operesheni hii itaendelea. Chadema kaeni mguu sawa, niko nyumbani. Operesheni hii itaendelea, tutasafisha mji wetu. Katibu mwenezi, nakushukuru na kukaribisha Mtama. Nimemwona kakaangu Bobali alisoma hapa, bila shaka atapata nafasi ya kusalimia, lakini karibu sana kaka, ninafurahi umekubali kuja Mtama. Asante. Songe la zigi zigi.
Mtama oye!